Hello na karibu katika day 19 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi nimeanzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja moja kila siku kwa siku 30, na kazi yako ni kucomment chini video gani nizungumzie kesho yake. Kama hujaanza kushiriki bado, basi kwanza bofya kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele, ikisha comment sasa hivi kesho utapendelea nizungumzie topic gani, na kama comment yako ikipata likes nyingi, basi nitazungumzia hiyo topic. Kwa hivyo comment ya jana iliyopata likes nyingi ni kutoka kwa Dickson Ponda, na yeye amesema anaomba leo nizungumzie kwa nini millionaires wengi kupitia vitabu vyao wanaonekana kupinga elimu ya shuleni. Is the school outdated to help someone succeed financially? And this is very true. Mamillionaires wengi hawapendi shule, na in fact wengi wamequit shule, na hata ukiangalia list ya mabillionaires asilimia 20 wamequit shule, na hata waliokuwa hawajaquit shule, basi elimu waliopata shuleni haiendani kabisa na biashara ambayo wanayofanya. So why is this the case? Ili kuweza kujibu hilo swali, inabidi turudi nyuma kuangalia system ya elimu huko nyuma ilikuwaje. So zamani kulikuwa na system ya mentor entrepreneurship system. Hii ni system ambayo tuseme we ni mzee na una mtoto wako na unataka mtoto wako abobee katika jambo fulani. Kwa hivyo unaangalia pale katika ule mji mtu gani amebobea katika kile kitu, ikisha unampeleka mtoto wako kuenda kusoma kwa yule mtu. Wengine hadi wanaishi naye miaka na miaka, especially katika masuala ya philosophy. Wanafalsafa wengi walikuwa wakifanya hivyo. Craftsman, watu wanaochonga chonga mbao, they are very good katika craft, walikuwa wanafanya hivyo. Sasa hivi ukienda Mauritania at this age, kuna baadhi ya vijiji watu wanafuata system hiyo katika masuala ya dini. Nitakupa mfano, kuna sheikh mmoja anaitwa Dodou, huyo hapa, yeye amehifadhi zaidi ya vitabu 300, amemorize more than 300 books, more than 300 books, imagine. Na system ya knowledge wanayotumia ndio hiyo. Wao wanatoka katika kabila ambalo wana specialize katika elimu. Sasa kabila lao hata kazi hawafanyi sana kazi. Kuna makabila mengine yanafanya kazi, wanawasponsor wale, wao wa focus katika elimu peke yake. So kuna baadhi ya sehemu hiyo system bado ipo, na hawafuati hii system iliyokuwepo. Baadaye kukawa na kitu tunaita decentralized system of education. Kwa hivyo tuseme makanisa au taasisi za dini wameanzisha system yao ya kuwafundisha watu, kila mmoja na system yake, na mtu anatafuta sehemu ambayo okay, kuna system nzuri ya mtoto wangu kwenda kusoma, ikisha anaenda kule anasoma. Lakini mwisho wa karne ya 18 au mpaka mwanzo wa karne ya 19 kukaanzishwa system inaitwa the Prussian system. Prussia ilikuwa ni nchi ambayo sasa hivi ndio inajulikana kama Ujerumani, lakini ilikuwa ni nchi kubwa zaidi kidogo, na wao wakataka kuanzisha system ambayo wananchi watafuata amri ya dola. Sasa kwa system za zamani inakuwa ngumu kwa sababu kila mmoja amejengewa kifikra na watu tofauti tofauti. Sasa everything ambayo unaona madarasani leo inatokana na hiyo system inaitwa the Prussian system. Kwa hivyo unakuta katika darasa wanafunzi wanapangwa foleni, unapangwa katika mstari, mnavaa uniform sawa, mnafundishwa masomo sawa sawa, mitihani ndio hiyo hiyo moja, lakini in reality kila mtoto anakuwa na akili na uwezo wake wa kufikiri system ile, lakini ina limit kufanya hivyo. Ikisha another problem ya hiyo system ni kuwa wana focus katika general education badala ya specific education. Ukiangalia mifumo ya kabla yake, kama wewe unamtafuta mtaalamu kumpeleka mtoto wako asome, yule anakuwa ni specialist katika ile sehemu. Lakini leo tunakuta mwanafunzi anamaliza mpaka form 6, wanafunzi wanamaliza mpaka chuo, ukiwauliza umebobea katika kitu gani, hana alichokibobea. So baada ya Wajerumani kuanzisha hiyo system na wakaweza kuwa influence wananchi, wananchi wakiambiwa fanya kitu fulani wanafanya, wakiambiwa amini kitu fulani wanaamini. Kiufupi ni center ya kutengeneza propaganda kwa wananchi. Unaweza uka create information ya uongo ukaisambaza nchi nzima kutokana na ile system. Kwa hivyo wakatengeneza mfumo wa nchi nzima, lazima kila mtoto asome katika shule ambayo inafuata ile system, Lazima afate mitihani ambayo inafuata ile system. Kwa hivyo unakuta nchi nzima inakuwa na fikra ambayo inafanana. Kwa hivyo serikali ikitaka kuinfluence inafanya. Baada ya baadhi ya matajiri kutoka Marekani kina Rockefeller walivyoona, wow, this is amazing system, wacha tu introduce, wakaanza kusponsor, waka influence serikali ya Marekani kufuata ile system. Kina Ford na Rockefeller, lengo lao la kufanya hivyo ni kwa sababu kipindi kile ndo kulikuwa na industrial revolution, viwanda vinaanzishwa. Sasa kama kila mtu atakuwa ni specialist, nani atakuja kufanya kazi kwetu kwa mishahara midogo? So everything they did wamefuata, everything they did katika elimu wamefanya kwa lengo la wao kuenda kufanya kazi katika viwanda vyao. Kengele kugongwa ding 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 ding, mtu unainuka unaenda labda recess, inagongwa tena ding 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 ding, unarudi tena darasani. The same, watu wanaenda viwandani, the same thing, ding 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 ding, time ya kupumzika, ding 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 ding. So ile unakuwa ni kama unafanyiwa brainwashing fulani, ukimaliza shule uombe kazi. Okay? Sasa matajiri wengi ilibidi watoke katika ile system kuweza kufuata system yao wenyewe ambayo wameiona mtaani kuweza kusucceed katika dunia huko nje. Na ndio maana wanachukia sana elimu. Na ndio maana unakuta Robert Kiyosaki, mwandishi wa Rich Dad Poor Dad, kaandika kitabu hichi hapa ambacho kinaitwa If You Want to Be Rich and Happy Don't Go to School. Ukitaka kuwa tajiri na mtu mwenye mafanikio usiende shule. Na usisemi kuwa ukipata mtoto usimpeleke shule. Hapana, that's not my message. Lakini my message to you is kuna mambo kadhaa ambayo ya msingi ambayo mtoto atapata shule, kama hajaenda shule atakosa. Jambo la kwanza atajifunza kusoma, jambo la pili atajifunza kuandika, jambo la tatu atajifunza mahesabu. Hiyo ndo basic tatu muhimu sana atapata shuleni. Baada ya kupata hizo basics tatu, kwa asilimia kubwa baada ya hapo anapoteza muda shuleni. Watu wanamaliza chuo kikuu, they are not smart as you think. Hawana akili kama unavyofikiria, mbali na kusoma na kuandika. Okay? Unless wanafuata kitu tunaita STEM, STEM. Aidha wanasoma science, kwa sababu science ni muhimu obviously. Unasoma science unakuwa daktari, unakuwa pharmacist, hiyo inaingia katika science. Unasoma T, technology, masuala ya teknolojia sasa hivi muhimu. Unasoma E, engineering, na M unasoma mathematics. Kama huna mpango wa kusoma masomo haya manne, shule haina faida kwako na itakuumiza zaidi kuliko kukutengeneza. Mbali na hayo, ukitaka kuwa na mafanikio katika biashara, kuna skills ambazo unatakiwa kujifunza. Skill ya kwanza ni financial literacy. Unatakiwa kujifunza kuhusiana na pesa. Pesa ni nini? Sijawahi kuona mwalimu anafundisha, jamani, pesa ni kitu gani? They don't teach. Na namna ya kumanage pesa, na namna ya kupata pesa, na namna ya kuinvest pesa, they don't talk about it. How to multiply money, they don't teach financial literacy. Hufundishwi. Okay? Kitu chingine hawafundishwi ni emotional intelligence, namna ya kuweza kumanage hisia zako, kuweza kufanya vitu vigumu. They don't talk about this. Okay? Wao wanacho focus zaidi, unasoma kitabu, una memorize, unatapika ulichokimemorize ndani ya kitabu. Baada ya kutapika kwenye mtihani ulichomemorize ndani ya kitabu, hukumbuki kile kitu ulichokitapika kwenye mtihani. That is what education sasa hivi imekuwa. It's a waste of time kwa watu wengi, I'm telling you. Okay? So if education ya shuleni sio nzuri, mtu usome wapi? Na kwa mfano mimi nimesoma medicine, nimesomea udaktari, lakini sasa hivi nafanya biashara. Na nilivyoanza biashara nilikuwa natengenezea watu website. Na sijaenda mimi chuo kusoma website, nimejifunza online, nimeingia online nimejifunza namna ya kutengeneza tovuti. So now online unaweza ukatafuta skills tofauti ukajifunza na ukatumia zile skills ukaweza kutengeneza, ukaanzisha biashara na ukatengeneza pesa katika ile biashara. Okay? So ukishajua kusoma na kuandika na kufanya mahesabu na hutaki kufanya masomo hayo manne, science, technology, engineering na mathematics, basi the best place kuweza kujifunza is online. Okay? So I hope umeenjoy hii video. Naambie kesho utapenda nizungumzie topic gani. Tutaonana kesho. Take care and have a good day. Na kama umependa video hii, na video hii I'm sure utaipenda. Take care.